Tumeamka kuja kutimiza wajibu wetu kimsingi.
Kutokana na wasiwasi kuzidi kwa hali za watu ambao walikuwa wamefika katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambako raia wengi wameonekana wakipigwa na baadhi ya watu wenye mamlaka wanaodhaniwa kwamba ni jeshi la polisi Tanzania. Watu wengi wanajiuliza ni akina nani hao na hali zao zikoje. Wakili Mwabukusi ameeleza wasiwasi wake na kulaani tukio hilo la kupigwa watu hao ambao wengi wao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Unaweza ukajiuliza huyu Mahinyila ni nani na yukoje? Ni kijana mdogo lakini mwenye maarifa mengi, mwenye kauli thabiti na misimamo isiyoyumba. Hata wakati wa uchaguzi wa kumpata rais wa TLS pale jijini Dodoma, alikuwa mstari wa mbele kueleza wazi hisia zake kwamba kwa safari hii wanahitaji rais wa TLS mnyofu na ambaye ni mtu mwenye misimamo isiyoyumba kama yeye. Tunaweza kumsikiliza na kumfahamu kijana huyu, wakili msomi huyu Mahinyila. Karibu.
Tumeamka kuja kutimiza wajibu wetu kimsingi.
Hebu tuambie umpiga kura?
Kura tayari nimeshapiga.
Ah, okay.
Nimeshapiga kimsingi, nimeshapiga kura tayari mapema kabisa. So unajua wanasema biashara asubuhi ya kimsingi.
Watu wanakuangalia hivi sasa moja kwa moja Tanzania nzima. Tuambie tathmini yako ikoje nyinyi mlioko hapa Dodoma, mwapeni hali halisi wa Tanzania.
Ya kimsingi kwa hatua ya sasa sisi tumetimiza wajibu wetu. Tumeshapiga kura muda huu, lakini pia watu wengine wanaendelea kufika. So far hakuna jambo lolote ambalo linatishia usalama wa mchakato kwa hatua ya sasa. Nafikiri kila kitu kinaenda vizuri na tuna imani sisi wengine tunaamini wale wa kushiba huwa unaonekanika kwenye sahani, ukiwa kwenye sahani. Kwa hiyo kimsingi tumeshatimiza wajibu wetu na tunaamini kile ambacho mawakili tumekuwa tukikizungumza na kukitamani kitakwenda kutimia kwa mgombea ambaye sisi tumempigia kura, na tunaamini kwamba hakuna chochote ambacho kitaendelea au kitatokea ambacho hakihusiani na maamuzi ya mawakili. Kwa hiyo mgombea ambaye tumemchagua tunaamini tume itamtangaza na kila ambaye anahusika kwenye mchakato huu atashiriki kuhakikisha haki inatendeka.
Unahisi TLS inahitaji kiongozi wa aina gani ndani ya miaka 3 ijayo?
Ya kimsingi kwanza kipindi cha miaka 3 ni mingi na tumejifunza kwa marais wa TLS ambao tumekuwa nao. Tunahitaji kiongozi kwanza, kwa mawakili wanahitaji kiongozi ambaye atalinda hadhi ya taaluma yetu. Sisi ni taaluma ambayo inahusiana sana na namna na uhalali sio tu ndani ya wanachama wa TLS lakini pia uhalali katika jamii. Kwa hiyo tunatamani na tunaamini tunahitaji kuwa na rais wa TLS ambaye atakuwa ni rais ambaye akisimama kokote watu watasema yule kweli ni rais wa mawakili kwenye hili taifa. Kwa hiyo cha kwanza na kikubwa ni hadhi yetu kama mawakili. Mtu ambaye ataweza kusema na kulisaidia taifa katika masuala yoyote kwa niaba ya mawakili wengine ndani ya taifa letu. Tunajua changamoto zilizoko ndani ya taifa letu. Sasa hivi iko mijadala ya katiba mpya, iko mijadala ya mikataba mibovu, iko mijadala ya wananchi wanaoteseka na mambo mbalimbali, tunaona yanayoendelea Ngorongoro na maeneo mengine. Kwa hiyo tunahitaji rais wa TLS kama ambavyo tumesikia kwenye kampeni na kama ambavyo sheria yetu ya chama cha mawakili Tanganyika inavyosema kwenye kifungu cha 4 kwamba tunahitaji kuwa na TLS inaweza ikaishauri serikali, ikaikosoa serikali, wakawatetea members, sisi wanachama mawakili. Sasa hivi kumekuwa kuna mambo ya ajabu ajabu sana yanaendelea. Haishangazi kumkuta wakili akiwa amewekwa lock up yeye na mteja wake. Sasa kimsingi hatutaki kuwa na rais wa TLS ambaye ni fala, yani kimsingi. Watanzania mimi naamini wawe tu na subira kidogo, tunaamini mawakili hatutawaangusha kwa hatua ya sasa.
Asante na kila la heri.
Asante, Mungu awabariki sana.
Lakini pamoja na kumsikiliza na kumfahamu Mahinyila, mtazamaji, nini maoni yako kuhusiana na mambo haya yanayoendelea nchini, hasa kipigo ambacho Watanzania wamekipata leo kutoka kwa Watanzania wenzao? Ni jambo gani zaidi lilitokea? Tusubiri mamlaka zitasema endapo zitahitaji kusema.